Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi hapa naona wengine wapo wanajitangaza hali zao za kiuchumi.
Okay.
Wengine wanasema bwana, hawa watoto hawatakuja kujua shida, huenda wataumizwa na mapenzi lakini sio kuumizwa na shida.
Shida.
Kila mmoja ameongea lake na kila mmoja amezungumza lake. Sasa kidogo comment zinafurahisha, tukaona wacha tuwasogezee wana 2gether ili tufurahi kwa pamoja, kwa sababu bwana sisi sio wachoyo.
Okay.
Bwana Uncle Shamte hapa ameposti video ambayo inaonyesha Tiffah pamoja na Nillan wakiwa kwenye magari yao, midori aina magari ambayo wameweza kununuliwa na baba yao Diamond Platnumz.
Yeah. Okay. Baba yao Diamond.
Alafu Uncle Shamte akaja akaandika tu kwamba kutishana huku vipi?
Okay.
Maanake alikuwa anamwambia Nillan kwa sababu Nillan aga wanagombania mwanamke Mama Dangote.
Nillan. Mwanamke. Yeah.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wakati huo mwanangu ana kigari chenye taili za mfuniko wa ndoo.
Lakini watoto wa Mondi wana vigari kabisa, wanakaa wanakuwa wanajaribu kama wanaendesha.
Wao wapo kwenye vigari. Mtu mmoja hapa akasema hivyo vigari Kariakoo vinauzwa Bukujero. Wamemtukana.
Sasa Bukujero kwa sababu watu wangekuwa navyo wengi sana.
Wamemtukana.
Wengi sana, wengi sana. Kila mtu alikuwa
Mtu mmoja hapa akasema mimi nimnunuliaga takriban euro 500 mwanangu, ambao sasa na dola kama 600 na kitu hivi, ambao sasa na milioni moja point, milioni 1.3, milioni moja na laki tatu nne.
600 hivi. Bongo bongo. Okay. Laki tatu hivi nne. Kwa maana yake pesa nyingi sana. Kwanza kachukulia hapo, afu Diamond kwa hao watoto anakubali gharama zote.
Pesa nyingi sana.
Yaani hata kama kidai kitu chochote anachokitaka watoto, yaani wenyewe tu kinachojali kwamba ni furaha ya wale watoto.
Basi.
Kuna kama kipindi kile amekuja Bongo, alinunua mazaga mengi kwenye pale nani kwake, akawa anaweka mara watoto wa kuchezea watoto, mara si manini, ma swimming yale kwenye swimming akawa kama jitu jitu hivi, watoto wanakuwa wanaruka kwenye maboya. Unakumbuka kipindi kile? Kwa maana yake Diamond yupo, yani yuko tayari afanye chochote kwa ajili ya watoto wake wafurahie.
Nakumbuka gharama aina yoyote ile.
Yeye kwamba mnataka nini niwaletee?
Kweli.
Unakumbuka hata kipindi kile anampa simu Tiffah, anamwambia kwamba hivi, sema chochote unachotaka. Unakumbuka kafika South Africa Tiffah, hey, sema chochote unachotaka.
Wengine za kauli hatujai kuulizwa kabisa.
Yaani mtoto anasema chochote unachotaka. Sasa maana yake kumbe hata angesema kwamba nataka gari la ukweli kabisa, angeweza kununuliwa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba acha kujidharau dada. Huyu aliyesema sasa kwamba wanangu bwana wao wanaendesha magari ambayo yana matairi ya mifuniko ya ndoo.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba acha kujidharau dada, hivyo ni vitu vya kawaida, kwamba hivyo ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Anasema mtoto wako pia atachezea tena sana tu, lakini huyu kaongea maisha halisi. Hayo ndio alikuwa maisha yetu sasa.
Kaelezea. Au ndo kaelezea kwamba sawa sasa hivi nipo napita pita mtandaoni naona watoto wakina Tiffah ambao labda ni age mate na mwanangu wenyewe wanaendesha vigari, lakini mtoto wangu sasa hivi yeye anaendesha mfuniko wa ndoo anakimbiza huko mtaani. Umeona? Kwa lazima anaongea mtu halisia.
Huyu hapa akaja akasema kwamba matajiri wa Pretoria bwana.
Watoto wakishua.
Pretoria pale South Africa kidogo wanatikisa mwamba.
South Africa.
Kwa sasa kwamba wataiga tu, utawaona suni na wao watoto zao wana magari.
Kina nani hao tena? Mastaa.
Sasa
Yaani mtu ambaye anaweza kufanya hilo tukio ni Harmonize kumnunulia Zuleka.
sasa kwamba wataiga vipi wakati Diamond kafuta picha za watoto wa Tanzania wote, hata na yule wa Kenya pia.
Watu wana mambo. Kwa wataiga vipi? Kwani kuiga kuna husiana na picha za Diamond kuwepo kwenye page yake?
Wakati hapo sasa.
Kwa sababu kama akisema nani labda Hamisa ananunua, hata angalia kwanza kama ni kwenye posti za Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba he, kwani amefuta? Tayari. Chezea Zari the Boss Lady wewe. Kwa sababu kwamba sawa ni zamu yetu, basi wachawi wakae kwa kutulia. Anasema kwamba walitukomesha miaka miwili iliyopita, acha na sisi tuwakomeshe.
Hatari sana. Kwa miaka miwili kipindi kile alikuwa anateseka Zari, hakuwa na furaha, wenyewe walikuwa na enjoy. Sasa inabidi ni wakati wao na wenyewe wakula bata.
Sasa kwamba waseme polepole, waseme polepole dadangu, ni zamu yetu sisi. Kwetu ndo raha tu.
Kwa sababu kwamba kumbe makubwa, kwa sababu kwamba huyu mtoto wa kiume kafanana sana na mama yake. Huyu mwingine anasema kwamba tupige kifua tu, tuseme sie ni wametumba.
Monetize the boss lady. Eh? Ujipige kifua,
Tujipige kifua na tuseme mimi ni wa mtumba.
mimi ni wa mtumba.
Hawa ndo special.
Mtumba manake ni kitu ambacho kimeshavaliwa afu ndo kikaja. Cha special ni ndo kimetoka kiwandani kinakuja ulayani. Kwa hiyo hawa ni wa special, sisi na mitumba tumeshagaragazwa na maisha. Acha tuonekane ulayani.
Hivi ndio iko hivyo.
Jipige kifua useme mimi ni wa mtumba. Maisha yashakunyosha.
Watu wa Kiarani bana.
Instagram.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Watandale hao, kwa sababu kwamba hivi shule wanaendaga kweli hao watoto?
Unasoma?
Huyu akasema kwamba ulitaka wasipige picha, kwamba ulitaka wasipige picha ili uamini kwamba hapo darasani, alafu iweje? Huyu mwingine akasema kwamba kwa kweli huku ni kutishana na range game.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Huyu mwingine akasema kwamba da ni mitihani kwa kweli. Akasema kwamba shikamoo mtoto wa mama Dangote, unajua kunifurahisha.
DIAMOND Platnumz.
Diamond huyo.
Watu na pesa zao, wanakwambia tumia pesa ikuzoee. Diamond ana pesa mpaka za ziada zile, unajua anaamua kwa anahudumia watoto wake. Pesa anazoingiza nyingi sana, kwa hiyo inabidi wazigawane gawane na watoto.
Sasa kwamba hawa watoto wanafaidi sana jamani. Wow. Anasema walimisi sana babao.
Kwa muda fulani hivi. Lakini mwaka huu hawajakaa muda mrefu sana, kwa sababu toka mwezi wa 12 tumeondoka, si mwezi wa 5 wako, toka mwezi wa 4, toka mwezi wa 4, si ndio Diamond kaenda mwezi wa 4,
Wapi?
huko South Africa. Ilikuwa mwezi wa 4 si mwezi wa 5.
Si mwezi wa nne ya mwisho, mwezi wa nne mwishoni.
Mwishoni. Kwa maana yake hajakaa muda mrefu sana, Mondi yupo na watoto wake. Kwa hiyo wana enjoy, wacha enjoy bana, kwa wapate burudani.
Ongeza kwamba Mungu azidi kuwabariki sana hii familia. Kwa sababu kwamba anaona aibu mimi. Kwa sababu kwamba watoto wa Simba, watoto wanaishi kistaa bwana.
Ishi kistaa zaidi.
Sasa kama hasa na shida gani? Mama tajiri, baba tajiri.
Kwambia watakuja kuumizwa tu na mapenzi. Tiffah atakuwa analia, analia kwa sababu ya mapenzi. Nani huyu Nila ni labda kusumbuliwa na mapenzi, lakini mambo mengine hawezi kutoka na sisi ndio tutakuwa tunateseka, lakini wenzetu wale hapana, wana enjoy. Tutafute pesa tu, yani kikubwa tutafute pesa, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele atusaidie one day na sisi tuwe kama watoto wetu wa enjoy maisha kama kina Tiffah, kwa sababu sisi hatujapewa maisha. Naamini hata kina Zari, Mondi pia hayo maisha hawajapitia. Kwa hiyo inabidi wafanye kwa watoto wao, kuwafurahisha zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.